Tumsifu Yesu Kristo. Leo ningependa tufundishane kuhusiana na somo la kipimo cha imani yako, ili uweze kujua imani yako imefikia wapi. Imani bila matendo imekufa. Amina. Na imani haisemwi tu mdomoni. Amina. Imani itajidhihirisha kabisa, itajidhihirisha nje. Basi tunamshukuru Mungu kwa neema zake na baraka zake zote, hata tumeweza kukutana kwenye sehemu nyingine tena ya mafundisho haya ya kiroho. So karibu sana, ninakukaribisha katika group la WhatsApp tuendelee kujifunza. So karibu sana sana. Na ningependa kuanza kwa somo letu la kipimo cha imani. Je, utajua vipi imani yako imekuwa au bado inakuwa au imefikia sehemu ambapo ni kipimo ambacho Yesu mwenyewe anakitambua? Sasa ukisoma Marko 16:17 inasema, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Yaani hizi ishara ambazo tunaenda kuzitaja hapa ni ishara ambazo zitafanyika tu kwa watu ambao wana imani, watu ambao wanamwamini. Kwa hiyo hiki ni kipimo ambacho Yesu alikiweka ndani ya mioyo yetu, kwamba ukiwa na imani kuna mambo ambayo utaweza kuyafanya. Ukiwa na imani kuna vitu ambavyo utakuwa na uwezo wa kuvifanya. Kwa hiyo waaminio sasa hawa kwa jina langu watatoa pepo. Kitu cha kwanza, watatoa pepo. Kumbuka hapa Yesu hajazungumzia karama, anazungumzia imani. So kisha amini hivi vitu vyote vinawezekana, kwa sababu kuna watu wamekuwa wakidanganywa kwamba kutoa pepo ni karama. Hapana, ile ni nguvu ya Mungu ndani yako, na nguvu ya Mungu inakuja kwa imani. Remember, Waebrania inasema hakika hatuwezi kumpendeza Mungu bila imani. Manake kwa imani ndiko ambako tutampendeza Mungu. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. So hizi ishara ambazo zinatajwa ni kwa watu ambao wana imani, yani waaminio. Watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, yani watanena kwa lugha, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, kama ambavyo tulimuona Paulo baada ya kung'atwa na nyoka. Lakini pia wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. So unaweza ukaona kuna vitu ambavyo ni automatic, ambavyo kisha amini automatic Mungu anaachilia hiyo nguvu. Kwa sababu kisha amini maana yake nini? Ile ahadi ambayo Yesu alisema kwamba mimi nami na Baba yangu tutakuja kukaa ndani yenu. Ile ilikuwa ni ahadi ambayo kama ukiamini hakika atakuja, atakaa ndani. Na anakaa ndani kupitia nani? Kupitia Roho Mtakatifu ambaye ni upendo kati ya Baba na Mwana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa maana hiyo usije ukasema, usije ukazungumza na watu ukasema kwamba wewe huwezi kutoa pepo kwa sababu huna karama. Hapana. Wewe sema tu kwamba imani yako ni ndogo. Pengine nipo kwenye mchakato, niko namtafuta huyu Kristo, nipo njiani, nipo nakuwa taratibu. Taratibu. Maybe tumia lugha kama hiyo. Lazima ukubali kwamba imani yako bado haijafika level fulani, kwa sababu wale wote waaminio katika level ambayo Yesu anaisema, ishara hizi za kutoa mapepo, kunena kwa lugha, watashika nyoka, wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Kuna watu ambao wamenena kwa lugha wakiwa ndani tu, anaomba Roho Mtakatifu akaachilia karama, akajazwa. Kwa sababu kuna watu wanafikiri kujazwa na Roho Mtakatifu mpaka awepo mtumishi akuwekee mikono tu. No, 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 no. Kuna wakati huyu Yesu mwenyewe anaamua kukujaza huyo Roho Mtakatifu kama ambavyo alifanya kwa mitume. So anashuka yeye anakujaza Roho wake ndani yako. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima tufahamu hilo. Lazima tufahamu hiyo. So swala la kipimo chako cha imani kinapimwa pia kwenye vitu kama hiki. Lakini pia kinapimwa kwenye upendo wako, kwa sababu huwezi ukampendeza Mungu kama huna imani. Amina. So kama huna imani huwezi kumpendeza Mungu. That means kwamba kumpenda Mungu maana yake ni upendo. Sisi tumeelewana? So ili Mungu mpendeze, Mungu anapendezwa na wewe kwa sababu ya upendo wako kwake. So kumbe imani pia inapimwa kwenye upendo. Huwezi ukasema una imani kubwa wakati huna upendo ndani yako. Huwezi kusema una imani ndani yako wakati wewe kuua mwenzio hauoni ni changamoto. Yaani unajidanganya pengine kwamba niko tayari kuua kwa sababu ya dini yangu. No, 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 no. Mungu ni upendo. Amina. Kusoma Waraka wa Yohana. Mungu ni nani? Ni upendo. So kama Mungu ni upendo, automatic hauwezi ukaua kwa sababu ya dini. Huwezi ukaua kwa sababu eti umeibiwa. Huwezi ukaua kwa sababu umedanganywa na ukasema kwamba mimi nina imani. Hapana, hiyo sio imani. Hiyo sio imani. Lazima tutambue kuwa imani, bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu kwa maana ya kwamba bila imani hatuwezi tukatembea pamoja na Mungu. So imani ni source ya vitu vingi sana. Na watu wengi wameshindwa kukua kiroho kwa sababu hawana imani. Ukisoma Waebrania 11:6 inasema, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. So anasema haiwezekani kabisa. Yani it is impossible. Sisi tumeelewana, bila imani kwa huyu Kristo kwamba alikufa na kufufuka, kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, bila imani hauwezi, bila kuamini hicho hauwezi, hauwezi, hauwezi kumpendeza Mungu. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amina. So lazima ufahamu hilo. Sio kusema namwamini Mungu, lakini ukipata shida unamkimbilia shetani, unakimbilia waganga, unakimbilia wachawi, unakimbilia binadamu wenzio, ndo unamuona wa kwanza. Mungu unamweka pembeni. Hatuwezi tukasema kwamba una imani. So imani imekaa kwenye vitu kama hiki. So imani yoyote ile imani yako ikikua, imani inamkaribisha Roho Mtakatifu. Ndio maana ya kumpendeza Mungu. Ukishampendeza Mungu, Mungu anaachilia upendo ndani yako. Upendo ndani yako ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye ambaye atakupa ishara zote hizo ambazo tumezitaja. Lakini huyu Roho Mtakatifu ataachilia matunda ya Roho Mtakatifu sawa sawa na Wagalatia 5. So ataachilia yale matunda yote ya Roho Mtakatifu. Huwezi ukawa na imani alafu huwezi ukasema una imani lakini una upendo. Huwezi ukasema una imani alafu una furaha, huna uvumilivu. Tatizo dogo tu likitokea umeshakata tamaa. Changamoto yoyote ikitokea kwenye kikundi chako, wewe ndo wa kwanza kusema, "Hey, jamani, haya maombi tuachane nayo tu jamani. Hii ratiba ngumu sana. Mkikaa mfungo wa siku 21, siku ya 7, jamani, nyie mnaonaje? Yaani hata mimi naona kuna ugumu fulani hivi, tuache tu." Alafu unasema una imani. No, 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 no. Kwa sababu mwenye imani ana Roho Mtakatifu kwenye kipimo hicho kiasi kwamba matunda ya Roho Mtakatifu yanajidhihirisha. Kwa sababu kuna watu wana Roho Mtakatifu lakini yale matunda bado hajidhihirisha. Ile nguvu ya Roho Mtakatifu haifanyi kazi ndani yao kwa sababu kipimo chao cha imani hakijafika kwenye kipimo ambacho Yesu amekizungumza. So lazima ukue step by step. Lazima umruhusu sasa huyu Roho Mtakatifu atawale ndani yako, atawale. Na watu wengi hawafikii hiyo imani kwa sababu Roho Mtakatifu amemwekea mipaka. So kuna vitu bado wanavifanya ambavyo vipo katika ufalme wa giza, hawavifanyi vile ambavyo Roho Mtakatifu anataka. So maana yake wamemwekea mipaka Roho Mtakatifu ya kufanya kazi ndani yao. Ukisoma Wagalatia 5:22 inasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole kiasi, upole kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. So automatic imani yako tukisema imekuwa hivi, vitu vyote nilivyovitaja zaidi ya 11 vyote lazima vijidhihirishe nje, sio vikae ndani tu. Lazima vitoke nje, ndio maana ya matunda. Uwe mtu wa furaha, mtu wa amani, mtu mvumilivu, kwa sababu unaweza ukapitia, Roho Mtakatifu ni mzuri sana. Unaweza kuwa unapitia nyakati ngumu sana ya kidunia, pengine ya kifedha, lakini huyu Roho Mtakatifu hata siku moja haitakuja kuonekana. Yaani watu watakuona una furaha mno, una maisha mazuri sana sana sana, lakini reality tunajua ndani yako. So Roho Mtakatifu anachofanya, anakupa furaha, anakufariji. Na ukishavuka hiyo mitihani, inafika sehemu anafungua malango yako ya uchumi, malango yako ya biashara, anafungua malango, unatembea kwenye njia ambayo ni sahihi kabisa. Amina, haleluya, haleluya. Basi tumuombe huyu Mungu, tumuombe Mungu atujaze imani. Kumbuka mitume waliomba waongezewe imani. Amina. Waliomba waongezewe imani. Kwa nini waongezewe imani? Kwa sababu wasingeweza Kumpendeza Bwana bila ya kuwa na imani. Bila ya kuwa na imani wasingeweza kumpendeza Bwana, sawasawa na Waebrania 11:6. Bila imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Na ili tuseme una imani, kitu cha kwanza kabisa lazima uwe umebatizwa. So kama hujabatizwa hatuwezi tukaluka tukasema una imani. Kitu cha kwanza, signal, ishara, alama ya kwamba una imani ni kubatizwa. Amina. Ubatizo ni ishara ya kwanza ya kwamba una imani. Lakini baada ya hapo sasa tunategemea yule Roho Mtakatifu ambaye anaachiliwa kwako aweze kutenda kazi ndani yako, ajidhihirishe in the name of Jesus.